Tanga Television, the City Station.
Ni Sheikh Mubaraka, tuko naye leo hapa kwa ajili ya kuzungumza yale mambo ambayo tunapaswa kuyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ewe mtazamaji, ewe Muislamu ambaye uko nyumbani, hata ambaye si Muislamu, ni vyema ukapata elimu hii ili usiwe chanzo cha kuharibu funga ya Muislamu ama ndugu yako Muislamu unaishi naye hapo nyumbani. Si Muislamu tu unapaswa kukaa kwenye TV yako, hapana. Hata ambaye si Muislamu, ni vyema ukakaa ukapata hii darasa ili usiwe chanzo cha kuharibu funga ya ndugu yako ama jirani yako ambaye ni Muislamu katika jamii ambaye unaishi naye. Kwa mtu ambaye ni mtu ambaye anakiuka sana ibada, hafanyi ibada ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, anafunga lakini hafanyi ibada, kuna funga yake inakuwa ni halali?
Ndiyo. Naam. Naam. Ay, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha yatakabbalu minal muttaqina. Mwenyezi Mungu anachukua kutoka kwa wale ambao wanamuogopa.
Naam,
Maana ya kumuogopa ni kwamba Mwenyezi Mungu anataka ufanye A, B, C, D. Wewe ukamfanyizia A tu, Mwenyezi Mungu haikubali. Ni kama shuleni mwalimu ametoa hisabati 10 juu ya ubao, mwanafunzi akamwambia mwalimu, mimi nitafanya moja tu, hakubaliwi.
kabisa.
Basi ndivyo hivyo hivyo kwa Mwenyezi Mungu katika funga. Ili funga yako ikubalike, shekhe, ndugu mtangazaji, shekhe, ni kwamba lazima uyafanye yote yale ambayo yanatakiwa, ibada na funga na kuacha machafu na kuacha ya haramu na kutiririka na ile somu vile inavyotakiwa, kuanzia futari yako mpaka daku lako lote liwe ni kitu kimoja halali.
Naam,
Kimoja wapo pale kikaingia cha machafu, basi haikubaliki. Huwezi kuwa wewe wafunga ukasema mimi si swali, na haswa swala. Pengine inaweza kweli ukawa husomi Qur'ani, hiyo inawezekana. Aweza kwa wewe kwa hulete uradi tasbihi, huswali swala za sunna, au sio? Lakini funga inakwenda na swala. Hata aya zake nyingi za funga unaziona kwamba zinakwenda pamoja na swala. Simamisheni swala na mufunge, simamisheni swala na mufunge. Yaani ibada swala, ndugu yake pacha mwenziwe walotoka pamoja ni nini? Ni swala. Funga na swala ni mapacha, wamezaliwa dakika moja. Ndio maelezo yake.
Hata mfumo wake wa maisha lazima wataenda sawa,
Waende sawa sawa mapacha hawa, sio kama wale mapacha wengine dakika 10 kisha hapa.
wa kutenganisha, wapo pamoja wanatengana.
Funga na swala lazima ziende pamoja, maana zilizaliwa wakati mmoja mbele ya Mwenyezi Mungu kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Tanga Television, the City Station.